Kinyonge au tuiteje hii?
Ni kinyonge. Mimi nataka niseme Yanga kwa kifupi, naongea ukweli, kwa wanawake hatujawekeza. Tuongee ukweli. Simba anapataka matukio, ila Mo alivyoona kule kwa baba akakushindwa kwa midume, kaamua kuwekeza kwa wanawake. Wanawake sasa hivi wa Simba
Midume imeshindikana vipi wakati tunaona hapo kileleni kule? Shetani umechanganyikiwa kidogo leo eh.
wako kile, no, subiri, wako kileleni kwa muda pointi moja. Mimi mpira si ulidunda ukamdundia Tabora, Tabora akaniweka goli 3.
Na Azam
Na Azam naye imedunda, lakini huu mpira ulidunda, sio kusema Yanga ni wabovu. No, Yanga bado wako vizuri, Aziz Ki yuko vizuri, ila mpira ulidunda kwa Tabora, Tabora akafanya matukio, kanipiga magoli ya nje ya 18, nimepokea, nimeumia, ndo najipanga sasa. Nimehama kule kwenye uchawi, nimehamia hapa kwa mai wangu. Kitachotokea watatuambia ni kwa nini Bata hajui kukimbia.
mbona mmeufagia lakini bado?
Tumekuja kufagia, tumetoa vitu vya sawa.
Yanga Princess wamechukua fresh hapa.
Mimi nisemaje? Huku sijawekeza, tulivyovitoa vitu vichafu vichafu, sitaki kuviokoa, kichwa cha paka mweusi.
Au kile mmetoa kwa ajili ya wanaume?
Yani Yanga, akili za wana Yanga na viongozi kwa wanawake bado hatujawekeza. Ndio maana namuomba injinia tuwekeze huko kwa madada na tuwe tunawabomoa bomoa. Tuko vizuri, ila bado akili zetu hatujalala kwa wanawake, ziko kwa midume. Ndio maana baada ya Mo kuona mimi huko kwa midume siwezi, kawekeza kwa wanawake.
Hawezi vipi na wanafanya vizuri sasa hivi wanasema wanakwambia gari limewaka. Tena gari moshi.
Sio dada, gari nimeweka wapi?
Gari moshi Simba yo.
Pointi moja unaonizidi na magoli sui mangapi? Bado narudia tena dada. Narudia tena, kuna mwimbo mmoja wa Harmonize aliuimba, huo mwimbo hatutaki, unaleta vita Tanzania.
Unaimbaje? Wimbo gani?
Yanga hii utaifungaje? Utaifungaje? Huu wimbo sio mali yetu, ni mali ya washabiki wa Simba, unaleta vita.
Kwa sasa hivi mshajua kwamba Yanga inafungwaje.
No, nilikuwa naomba BASATA huu wimbo ufungiwe.
Kwa sababu gani sasa?
Sio mwimbo wetu, ni mwimbo wa washabiki.
Mbona safi tu mna enjoy.
Unatukuna sisi, unatuuma mpaka tunataka kufa huo wimbo popote. Mimi juzi na kesi nimempiga mtu kisu mimi. Nusu ni muue.
We, acha hapo.
Ananipisha redio eti Yanga hii utaifungaje? Piga kisu mimi.
Usikilize sasa.
Sio mwimbo mzuri kwa wana Yanga ule.
Kauliza Jibril Sila,
No, jubisira nini? Hakuna, mimi mwimbo naomba ufungiwe.
Kikola, Munganga.
Dada bwana wale wafupi. Ana mfupi yule. Unamwongelea mfupi vifupi fupi kina Ateba. Ana nini? Ateba mwenyewe watu ukimweka na bajaji akasimama.
Aliwakosa kosa. Sawa.
Amemkosa nani? Dada subiri. Ateba hata ukimweka na ST, ST ni ndefu kuliko Ateba. Ndio tegemea funga magoli ya bicho.
Si mtaalamu.
Hakuna utaalamu yule, bado miguu imepinda yule. Wamemuokota tu, wamemweka pale.
Ndio watu wa boli wengi sasa wanaambiwa na matege wana enjoy.
Ana magoli mangapi?
Kwani wewe uhesabu?
Subiri basi, mbona wote dada, Mungu atakuweka motoni, acha kuwapa moyo. Ana magoli mangapi?
Mimi sinasema ukweli, naona boli linatembea alafu namuona yupo kileleni pale.
Yupo kileleni. Ila yuko kileleni kwa pointi moja, ila Simba tena nasema hayupo kileleni.
Simba yupo kileleni?
Kwa nini?
Kwa sababu gani?
Moto unaowasha sasa hivi sio moto wa mafuta ya taa, ni moto wa mafuta ya petroli. Ndio nauwasha moto. Nimekuja hapa kwa mai wangu, nakuja hapa hapa kumuoa mai wangu. Sasa timu yote tojitokeza, ndugu mwandishi wa habari, ni tano. Wana Yanga nenepa kufungwa hii mpira ulidunda sasa hivi tano zinawaushu timu yoyote. Naanza na nani?
Tunaanza Mashujaa nafikiri tarehe 21.
Hivi dada, unaweza ukaweka hadi
Kuweka?
hadi unaweza ukaitunza kwenye ligi
Tunatunza. Lakini wewe huwa utimizi na ukikaliwa kooni wewe
hii hapa hii, so mimi ni wao tu kuogopa serikali, kwa kuwa serikali yetu ina amani. Sasa hii itimizwe. Hii tumanyeje itimizwe kwenye ligi.
kwamba
William wa Simba, naomba nisikilize kwenye ligi. Kama kweli Mashujaa atanifunga au tukasuru, naomba washabiki wa Simba wachukue kile kisu kirefu kile, wakinoe, wakinoe, halafu wanikate mguu, wanikate mguu, afu huo mguu wakautwangie kisamvu.
wewe unawajua watu.
Narudia tena. Washabiki wa Simba nawaomba basi msiogope, serikali haitawafanya chochote. Narudia tena. Kama kweli mimi nitafungwa na Mashujaa nikasuru, naomba wanikate mguu wangu, alafu huo mguu waukate kile kinachokanyagia, wauchonge chonge wewe kama kitwangio, wautwangie kisamvu, au vicho kisamvu wampelekee mediali yale.
Unajiamini kiasi gani mpaka unasema hivyo?
Najiamini kwa kuwa bado nina mtu mrefu anaitwa Boka.
Na ni kwa nini yani?
Boka ishawahi kula sahani kilo 300 za pilau. Anakimbia anapita swala pale round about kuna Ucho, nywele za Ucho sawa sawa na mshahara wa Shabalala. Pale kuna Mzize, huku kuna mtu mmoja anaogopesha kama roboti, anaitwa huyu hapa nani yao Kwasi. Ni watu hatari, tuna kikosi. Mpira ulidunda kwa uchawi, wameturogaroga Simba na Azam wameturoga pale. Sasa tumehama, tumekuja kusafisha kwa njia mashehe, wachungaji wameomba. Sasa kitachotokea mama yangu, watatuambia ni kwa nini Bata hajui kukimbia. Kila timu ndio tano.
Wenzao wanashinda sana hapa.
Wameshinda nani?
Wanasema mtakimbia.
Hayo ni maneno ya ukosoaji. Ndio maana nasemaje, Emediari, wewe ushawahi kuiona meli ya Titanic, ushawahi kuiangalia?
Meli ya Titanic kipindi inazama kulikuwa kuna watumbuizaji wanapiga gita kwa bembeleza marehemu watarajiwa.
Koje?
Sasa na Mediali Simba ikifungwa naanza kuwabembeleza yeye, Simba nzuri, ubaya ubwela, uongo, ubaya ubwela ni kifua cha kufutia mafua. Ubaya ubwege. Hakuna timu Yanga.
Ndio wanafanya kazi sasa ubaya bwela wenyewe.
Ubaya ubwela maana yake ni kitambaa cha kufutia mafua, ubaya ubwege. Hapa ni inaitwaje? Amuogopi. Hiyo ndo kauli ya Tanzania ambao ameileta Suzi Alikamwe Kaidaka. Tumempa milioni 10 Suzi kwa kutuletea huo msemo ha uogopi.
Kwa mmeulipia, wewe uogopi, mmeulipia.
Suzi tumempa milioni 7. Si ndo aliyouleta Suzi? Tumempa milioni 7 Alikamwe akaukuza huogopi na mtaogopa. Hii ndo da Yanga Afrika.
Wanasema wachezaji wenu wanasinzia uwanjani.
No, mimi ndo maana nilikuwa nasemaje? Nilikuwa namuomba huyu mwanadada mzuri kuliko wanawake wote Tanzania, Hamisa.
Ambaye ni nani?
Kama kweli bado anatoka na Aziz Ki, naomba muache. Aziz Ki kugeuka geuka na kuwa mzito, si tatizo ni nini? Nilikuwa naomba Hamisa basi please, tunakuomba, mimi ndo Baba Rabiat na kupigieni magoti Hamisa.
Kosa lake nini?
Ah, ndio Aziz Ki sasa hivi ageuki vizuri kama mzito, sio anampa nini yani. Hamisa please, tunampa Aziz Ki tunampa milioni 400 kwa mwezi, hiyo ndio tunamtegemea tupeleke klabu bingwa. Nilikuwa tunakuomba Hamisa basi wachane na Aziz Ki angalau kwa mwezi mara moja tu. Umwache huyu mtu awe mwepesi, umemlemaza bana. Tunaomba Hamisa, mami nakupenda bana Hamisa.
Uko na pacha yako leo?
Niko na pacha wangu anaitwa Zuzwa.
Yes.
Unaitwa?
Mimi naitwa Pacome wa Mchongo, Comrade Ali Bafta. Yes, leo tumeona tumeloa kidogo hapa, lakini mechi leo imechezwa siku ya Jumatano kwa sisi watabiri wa nyota na tumefungwa goli moja, goli moja ni witili.
Umeloa hapo ulipo eh?
Na kule Chamanzi tumefungwa goli tatu, goli tatu ni witili, witili jumlisha witili na kuja ni shufwa. Hii ni kuonyesha kwamba timu ya wanaume ya Yanga sasa itaenda kuwa inashinda mechi zote kwa magoli ya zaidi ya 4 kama ndugu yangu alivyosema. Kwenye uwanja huu ambao tumeufungua leo, dada zetu wamepokea. Wanawake ni watu wa kupokea, wamepokea, lakini wamepokea goli moja. Goli moja lililofungwa lile sio goli la kitaalamu. Tumeona ni goli ambalo mpira umemponyoka dada yetu ukaingia golini. Kwa hiyo kimsingi sio goli la kitaalamu, ni goli la papatu papatu. Wamepata ushindi mwembamba wa goli moja na goli lenyewe ni la kuteleza, mpira ulioteleza sio la kitaalamu.
Ila inasabika goli.
Hiyo limehesabika goli kwa sababu wao ni timu ya hivyo hivyo, lakini ingekuwa kwenye sayari nyingine ile lisingekuwa goli lile, kwa sababu tu umemteleza mpira. Kwa hiyo naweza kusema tu wamepata hizo pointi tatu. Tunaheshimu mchezo wa mpira kwamba kuna kufunga, kuna kufungwa na kuna kutoa draw. Sisi leo tumefungwa, lakini kile kibundi kile kimehamia kwetu, bundi amehamia kwetu, lakini tunamuondoa. Wanasema mara nyingi kwenye misiba, kwenye vita ndio sheria nyingi zinatungwa. Tumezitunga sheria nyingi sasa hivi, ndio kama ndugu yangu anasema Yanga hii unaifungaje, ameomba kidogo upumzisho ule.
Na wewe unasemaje kuhusu ule wimbo wa Harmonize?
Mimi nasema tunapokwenda hapa, yani tunapoingia tukimaliza mechi ambayo tunaipiga ya klabu bingwa, tunaingia kwa mabingwa, tunaingia tukimaliza mechi ya klabu bingwa hapa tunaingia kwenye klabu bingwa kwa maklabu bingwa kule, ambapo nafikiri tunakutana na Al Ahly and Omdurman, nafikiri kitu kama hicho.
Yeah.
Kwa hiyo tukikutana nao kule, tukirudi sasa huku kwenye ligi yetu tena, huku tunarudisha ile nyimbo. Mimi nitaomba iruhusiwe, kwa sababu itakuwa Yanga haifungwi tena kama tulivyoona Yanga ilivyokuwa timu kubwa duniani ambapo ilishinda mechi 14.
Yanga?
Timu kubwa duniani kabla ya kufungwa na Azam, kwa sababu tumeshinda mechi 14 mfululizo, na kwa mujibu wa rekodi ya taasisi mojawapo sihitaji, ni kwamba timu ikishinda mechi 10 peke yake mfululizo basi hiyo ni timu bora. Nikuhesabie mechi tulizoshinda. Tumeshinda mechi mbili za ngao ambapo tumemfunga Simba, tumemfunga Azam. Tumecheza na mabingwa wenzetu wa Burundi wale Vitalo, wamekula magoli 10 pale Chamanzi. Tumecheza na mabingwa wenzetu wa Ethiopia, tumewapiga goli moja pale Abebe Bikila, tumekuwa tumewapiga magoli 6 pale uwanja wa Abedi Amani Karume pale. Mechi hizo zimetimia ngapi mpaka hapo? Ni 6. 4 za mabingwa, 2 za nini? Za klabu bingwa. Ambapo unakumbuka ile mechi ya CBS, uliona kile kibao alichokipiga Aziz Ki. Ile ilikuwa kwa kipindi cha Kashasha, kipindi kile alikuwa anasema locomotive point, ambayo ilikuja mpira kima cha nini, ilikuwa kama cha kuku hivi. Akaubabua na kibao cha namna hii hapa. Kikawa ngoma ikafanyaje? Ikazama ndani. Huyo ndiye Aziz Ki yule ambaye tulikuwa tunamtaka sasa.
Kaka.
Umeona bana? Sasa hivi tunasema Aziz Ki anarudi kwenye kiwango chake. Tulishinda mechi hapo, nimekuhesabia tayari mechi 6 hizo. Mechi 4 za mabingwa, mechi 2 za ngao. Lakini pia kwa kuna mechi za kuna mechi pia za 8 ambazo za klabu bingwa, zote tumeshinda. Yanga bingwa Comrade Ali Mafuta Pacome wa Mchongo ametoa ahadi, mguu ukatwe ukakatiwe ukatwangiwe kisamvu, na kisamvu atapelekewa Ahmed Ally. Hii ahadi tutaitimiza. Mama Samia Suluhu Hassan anailinda nchi yetu na Captain nani Muliro
Sasa tu Jumanne Muliro anayotuletea amani Dar es Salaam, hatufungi maduka usiku, tuna amani. Mkono mmoja wa Jumanne Muliro mmoja sasa na makamando 10,000 wa Kimarekani. Yaani hiyo ndio baba yetu. Ila akisikia nimekatwa mguu asiingilie.
asiingilie.